Watu wa Mungu, hamjambo. Happy Sabbath. Happy day. Nani kuna furaha siku ya leo kama mimi? Nashukuru, barikiwe sana. Leo kabla sijaanza somo, ningependa niweze kuwakaribisha nyote mlioko hapa na wale ambao wako kwa mtandao wanaofuatilia masomo yetu tunapopeperusha katika chaneli hii ya The Watchmen of Mount Zion. Muweze kubarikiwa sana, na mnapopata mafundisho kama haya itakuwa ni vizuri mkishare, mna like, alafu iweze kuwafikia na watu wengi pia waweze kupata mafundisho haya. Kwa hivyo ninachukua fursa hii kuwakaribisha nyote kabisa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tuweze kuingia katika somo. Na kabla sijaingia, ningependa kwanza tukumbushane yale tuliweza kujifundisha juma lililopita katika Sabato. Nani anaweza kumbuka tulijifundisha kuhusu nini? Kwa haraka haraka, sababu muda si wetu. Eh? Tulijifundisha kuhusu nini?
Kuvamiwa kanisa.
Umesemaje?
Kanisa kuingiliwa.
Kanisa kuingiliwa. Nani mwingine?
Je, dini yetu ilibadilishwa?
Ilikuwa je, dini yetu itabadilishwa kama vile ambavyo iliandikwa katika 1SM 204.2. Our religion will be changed. So that was our topic. Tulijifundisha last week tukapata kwamba nabii wa Mungu aliweza kuona kwamba kupitia kwa vision, aliletewa vision na akaonyeshwa kwamba dini ambayo Mungu amekuwa akiendesha kutoka tangia pale Edeni mpaka sasa wakati tumefika, akaonyeshwa kwamba itafika wakati dini itakuja kubadilishwa, na tuliweza kuona vitu kadha wa kadha ambavyo vilituonyesha kwamba kweli dini imebadilishwa na ikabadilishwa ikawa nini? Ikaingia katika organization nyingine. Maana ukitoka katika ile mfumo ya kwanza ambayo Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi, utakuwa unaunda nini? Utakuwa unaunda on another organization, na utakuwa umetoka nje ya nini? Nje ya ukweli, umeingia katika uasi. Kwa hivyo tuliweza kujifundisha mambo kama hayo, na leo katika chini ya mada ile ile tu kwamba our religion will be changed, tutaendelea kujifundisha tujue. Katika siku ya leo ningependa tuweze kuangalia maana dini ikibadilishwa, maana dini ni mfumo. Dini ni mfumo ambayo watu wanatumia wakati wanafanya ibada, ama dini ni mfumo ambayo inawaelekeza watu kwa muumba ama mtoa dini. Na ni kwa sababu hiyo tunajua ya kwamba dini ni mfumo ambayo watu, mkusanyiko, kanisa ama iglesia ni wanaitumia dini hiyo kuweza kumfikia kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na tuliambiwa kwamba itabadilishwa, na sasa ikibadilishwa, tujue sasa wale ambao watakuwa wanakusanyika, wale ambao watakuwa wanafanya ibada, wale ambao watakuwa wanajiita kanisa, je, watakuwa ni kanisa sahihi ama watakuwa ni kanisa ya uongo? Leo tutajifundisha tuweze kuangalia habari za kanisa, tujue kanisa ni gani, maana watu wamekuwa wakikuwa na dhana mingi ya kwamba kanisa ni jengo ambalo limeandikwa church, limeandikwa Deliverance Church, limeandikwa Catholic Church, limeandikwa Seventh Day Adventist Church. Watu wamekuwa na dhana hiyo kwamba wanapoingia katika kusanyiko lile watakuwa wameingia kanisa, lakini leo tutaweza kujifundisha, je, kanisa ni wale watu ama ni watu wa aina gani ama ni nini haswa? Tutaweza kujifundisha tuweze kujua siku ya leo. Kwa hivyo leo nataka uipe mada katika chini ya our religion will be changed, uweze kuandika the word church, the church. Tuweze kujifundisha leo what is a church, kanisa ni nini, ili kisha tuweze kujua, maana tumekuwa tukisingiziwa kwamba tulitoka ndani ya kanisa, tulitoka kwa kanisa Tukaform another organization. Sasa tutaweza kuangalia leo ni sisi tuko ndani ya kanisa ama ni wale wako ndani ya kanisa. Mwisho wa somo tutaweza kujua mambo bayana. Na kabla sijaweza kuingia katika somo, ningependa tuweze kualika uwepo wa Mwenyezi Mungu katika njia ya ombi. Tutafute sehemu tuombe. Baba na Mungu wetu Yehova, tunashukuru asubuhi ya leo tunapoanza ibada ya siku ya leo. Tunaomba uwepo wako, tunaomba uwepo wa Roho wako Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliyetumika katika kuandika mafundisho haya, tunaomba uweze kutupa, maana ulituahidi kwamba Roho Mtakatifu utakuja kwetu na utatufundisha na utatufunulia mengi kukuhusu wewe. Tunaomba tunapoanza ibada hii uweze kutamalaki, uweze kututangulia kwa kila jambo, maana tunakutumainia ukiwa ndiyo mkufunzi mkuu. Tunapoingia katika somo, tunajua kwamba leo tunaenda kufunua maana ya kanisa ikiwa chini ya ile mada tuliyoianzisha tuliyojifundisha wiki iliyopita kwamba dini yetu itakuja kubadilishwa. Na siri hii ambayo shetani ameweza kuficha kwa muda mrefu, tunajua ya kwamba leo shetani anaenda kuaibika, maana leo tunaenda kufichua mambo wazi, akiwa amesingizia watu kwamba wako kwenye kanisa, watu wamekaa kwenye kanisa, lakini tunajua yeye amekaa katika kikao kile, ama ameweka kiti cha enzi chake katika kanisa ili watu wadhani kwamba wanamwabudu Mungu, kumbe wanamwabudu shetani pasi na kujua. Tunapoanza ibada hii, tunaomba uweze kututumia sisi kama walimu kwa jinsi kupendezavyo. Pia tunaomba uweze kutupa Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuwa na usikivu mwema, na pia mimi hapa mbele niweze kuwa na ujasiri ya kufunua mambo wazi, pia na washiriki wote uweze kuwatia na Roho Mtakatifu aweze kuwa na umakini mpaka mwisho wa somo hili. Tunapoazimia kuanza, tunasema neno lako liweze kubarikiwa, na ni katika jina la Yesu tumeomba, amina. Kwa hivyo leo tunaenda kujifundisha tuweze kujua maana ya neno the church, maana tunaambia kwamba tulitoka ndani ya kanisa. Sisi ni watu ambao tumetoka katika madhehebu, na kwa sababu tumetoka katika madhehebu tumekusanyika hapa kwa ajili ya ukweli. Sasa ningependa tuweze kufungua kitabu chetu cha kwanza kabisa, kitabu cha Yuda 1 aya yake ni ya 4. Yuda 1 aya yake ni ya 4. Yuda 1:4 inasema, inatuambia kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri. Wacha nianze 3. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi wote. Yuda anaandika anasema habari hii. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi wote, naliona imenilazimu kuandikia ili ni kuna watu waliojiingiza kwa siri. Ukiangalia katika dhehebu ambayo tulitoka, ambayo ndio Seventh Day Adventist Church, kuna watu ambao wamejiingiza kwa siri mle ndani. Kuna watu ambao wanadai kwamba wamefanya theology, watu ambao wameenda kusomea theolojia, habari za Mungu, lakini kumbe wameenda kulishwa mafundisho mengine isiyokuwa na msingi yake ndani ya Biblia, na ndio wakaja wakajiingiza kwa siri, wakapewa kuwa waongozi katika kanisa lile. Sikiliza, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri.
Wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe kuna watu ambao wanaitwa makafiri. Tunaambia hao makafiri wanabadili neema ya Mungu kuwa ufisadi na wanamkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Hao ndio makafiri. Sasa katika kanisa lile tunapata kwamba watu wameenda kusoma theology, na wanapoenda kusoma theology wanakuja kubadilisha imani ya watu wa Mungu iliyokuwa established tangu zamani, na wanamkana yeye aliye peke yake Mola. Kumbe aliye peke yake Mola ni baba ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani Mungu mkuu, Mungu wa pekee wa kweli ni baba yake nani? Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana wetu. Na hao makafiri tumeambiwa kuna makafiri. Utakaposikia mtu anasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, katika andiko hili tunaambia ni makafiri. Yaani tutakapoona kwamba mtu anasema kwamba Yesu Kristo mwana wa Baba, wanasema kwamba ni Mungu Mwana, tunajua ya kwamba hao ni kina nani? Tunaambia ni nani? Ni makafiri. Hao watakuwa makafiri ambao wanabadili neema ya Mungu kuwa ufisadi. Kwa hivyo utakaposikia kwamba Mungu mmoja ana nafsi tatu, tunajua ya kwamba hao ni makafiri, hao ni makafiri. Hao watakuwa ni watu ambao ni makafiri waliojiingiza kwa siri, na hao wameandikiwa tangu zamani hukumu ambayo inakuja. Sasa leo tunaenda kuangalia kanisa. Kanisa ama eklesia, maana kuna eklesia. Eklesia ni jumla ya mkusanyiko ya watu ambao wanasimamia ukweli. Hiyo ni eklesia ama the church, au katika tafsiri nyingine kanisa. Na hao ukisoma katika Kiebrania inaitwa eklesia. Eklesia. Ek inamaanisha kutoka, walioitwa watoke. Walioitwa wafanye nini? Walioitwa watoke. Kwa hivyo kanisa ni jumla ya watu walioitwa watoke, walioitwa watoke. Hiyo ndio eklesia, ambao wanasimamia ukweli ambayo ilianza tangu zamani. Tunaingia katika kitabu kingine cha Biblia. Tuende katika waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petero, waraka wa kwanza wa kitabu cha Watakatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Narudia, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru. Mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani. Kumbe kanisa ni jumla ya watu ambao wameitwa watoke gizani waje wakaingie katika kwenye nuru ili waweze kuzitangaza fadhili zake nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kanisa ni watu ambao wameitwa watoke kwenye matendo ya giza. Kwa hivyo unaweza kuwa uko ndani ya jengo lakini hauko ndani ya kanisa. Unaweza kuwa uko ndani ya kusanyiko lakini hauko ndani ya kanisa. Kwa maana gani? Utakuwa uko ndani ya kusanyiko lakini haujaitwa. Haujaitwa kwa sababu uko na matendo ya giza ndani yako. Kwa hivyo utakapokuwa unaona uko ndani ya kanisa lakini uko na matendo ya giza ndani yako, ujue ya kwamba haujaitwa, haujatoka kwenye giza, haujaitwa utoke gizani, bado uko tu kwenye kusanyiko, lakini hauko ndani ya kanisa. Sijui kama tuko pamoja. Utakapokuwa uko ndani ya kanisa lakini uko ndani ya matendo maovu ya siri, lakini kila sabato unajumuika na wasabato, ujue ya kwamba uko katika kusanyiko lakini haujaitwa. Uko ndani ya kusanyiko lakini hauna nini? Hauna imani. Uko katika kanisa lakini uko nje ya kanisa kiimani, maana uko na nini? Uko na matendo ya giza ndani yako. Na kumbe wale ambao wameitwa ili waweze kuzitangaza nini? Fadhili zake Mwenyezi Mungu. Sasa tuangalie Kristo, tunaambia kwamba aliweza kujenga kanisa lake. Kumbe hakujenga makanisa yake, licha ya kwamba wakati huu kumeibuka makanisa wengi, yani makanisa nyingi, wengi wameweza kujumuika na makanisa ambayo yamekuwa yameanzishwa na wanadamu, na makanisa hayo tunaambia ya kwamba ni watu ambao hawajaitwa. Kumbe kuna watu ambao wako ndani ya kanisa lakini hawajaitwa. Na Yesu Kristo alianzisha kanisa lake moja, na hili kanisa sio kanisa ambalo litafika katikati libadilishe imani. Utakuwa unatoka katika imani ya kwanza unaingia katika kanisa lingine la pili. Tuende katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 16:18. Mathayo 16 aya yake ni ya 18. 16:18 natuambia hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu halitaishinda. Sasa sikiliza hapa. Yesu anasema atalijenga kanisa lake juu ya mwamba huu. Na ukumbuke jibu ambalo Petro alitoa ndilo lilimpelekea Yesu Kristo aseme kwamba juu ya mwamba hii atalijenga kanisa lake. Ni Petro alikuwa amepeana jibu gani kwa Yesu Kristo?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu, barikiwe sana. Kwa hivyo alipoweza kupeana jibu lake Petro kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Yesu alimwambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hivyo kanisa ambalo Kristo alijenga ni jumla ya watu ambao wanaamini kwamba Yesu ni nani? Yesu ni nani? Ukumbuke katika waraka wa kwanza wa Petro 5 aya yake ni ya 4 na 5 inasema, kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda nini? Ulimwengu. Na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo nini? Imani yetu. Na yeye anayeshinda ulimwengu ni nani isipokuwa yeye aaminia kwamba nini? Yesu Kristo ni nani? Mwana wa Mungu. Kwa hivyo wale ambao watakuja na imani nyingine isipokuwa hii ambayo ilitolewa na Petro kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, wakuje na imani nyingine waseme kwamba Yesu ni Mungu mwana, tutajua ya kwamba ni nini? Hiyo ni another organization. Hiyo ni kanisa lingine. Hiyo sio kanisa ambalo Yesu Kristo alifanya nini? Aliweza kupatiana iweze kuongoza watu wake mpaka pale atakaporudi. Haya, tunaenda kusonga, tunapiga hatua kwa hatua. Haya, katika kitabu cha Warumi, tuende katika kitabu cha Warumi. Warumi 8 aya yake ni ya 9. Warumi 8 aya yake ni ya 9. Nataka tu tudondoe maandiko yaweze kutusaidia tuweze kuifahamu vizuri kanisa la Kristo ni lipi. Tusije tukawa tunakusanyika na kumbe hatujui tunakusanyika kwa lengo ipi, kwa imani ipi, Na kwa jukumu gani? Maana watu wamepewa majukumu ya kutangaza fadhili zake yeye aliyetuita tutoke kwenye giza. Kwa hivyo wale ambao ni Wakristo wa kanyaga twende, wale wa kukuja kanisani hawaandiki chochote, hawafanyi nini? Hawafanyi fadhili zake yeye aliyewaitwa. Kwa hivyo hawajaitwa bado, hawajaweza kuitwa kupata neema ya kuweza kuitwa. Tunaingia katika kitabu cha Warumi 8 aya yake ni ya 9. Nataka tusikie hapa vizuri, usikilize, nataka ukae makini, maana hii ni somo ambayo imeweza kuchanganya wengi. Watu wamedhani kwamba kanisa ni mahali ambayo imeandikwa church. Unajua kanisa hata wakikusanyika chini ya mti, Mungu anatambua ikiwa ni kanisa. Wakikusanyana pale kwenye ufuo wa bahari ama kwenye mto, hao wanajulikana kama ni kanisa. Wakijumuika kwa mtu fulani, wafanye kitu inaitwa home church, wapatane wawili ama watatu, waseme tunafanya leo ibada hapa, na wasimame katika ukweli wa hao, kwa mujibu wa maandiko ni kanisa ya nani? Ya Mungu. Hata wakusanyane wapi haina shida, kwa sababu wamesimama na ukweli. Sio kwamba uende katika mahali ambao ati imejengwa sijui jengo la ghorofa, sijui watu ni washiriki wa kanisa hilo, sijui ni mamilioni, ati sasa watu wanadhani kwamba hiyo ndio kanisa. Hapana, kanisa la Mungu linapimwa kwa kile ambacho kinawaongoza hawa watu. Je, hawa watu wanasimamia ukweli ama wako nje ya ukweli? Hata wabaki wachache, hiyo ni kanisa na ni kanisa ambayo inatambulika na Yesu Kristo mwenyewe. Katika kitabu cha Warumi 8:9 inatuambia hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Wacha nianze 8. Wale wafuatao mwili, ama wacha nianze vizuri katika 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Sijui kama unaelewa hapo. Kwa hivyo, kumbe wale walioitwa watoke kwenye matendo ya giza waingie katika kanisa lake Mungu, ni sharti hawa watu wakuwe na roho wa nani? Wa Kristo. Kwa sababu tunaambia kwamba, nataka hapa hivi, maana watu wamekuwa wakichanganyikiwa, na huwa ninafurahi sana, maana sisi tumepata neema. Sisemi kwamba ni bidii yetu, tumepata neema, tumepata mafundisho, na mara mingi mingi nimekuwa nikisikia mwalimu ndugu yangu hapa, mjoli mwenzangu hapa akifundisha akisema roho ya Kristo ni roho ya Baba, wana share the same spirit. Sasa kuna mtu anaweza kaa mahali achanganyikiwa aseme, na sasa wanashare aje? Yaani ni kama sasa mtoto wangu na mimi to share the same spirit. Tuna share aje? How do we share the same spirit? Sasa sikiliza, tunaambiwa katika somo hili katika Warumi 8 aya ya 9 kwamba lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Roho wa Mungu na Roho wa Kristo, they share the same what? The same spirit. Sasa hebu kidogo acha tu, sababu hakuna haja nikimbie na nibaki watu wakijiuliza maswali. Nataka niangalie katika hiki kitabu cha Pambano Kuu kidogo. Maandiko ni kinga. Wacha niangalie. Niwatolee.
492.
Ni 492. 492 ndio inaelezea vizuri, si ndio? Ndio najaribu kuwatolea. Kidogo tutakupea hapo Brian.
Kuna haja tukimbie na tuweze kuacha wengine wakiwa hanging. Hebu umepata katika 492 ngapi hapo?
Sura ya 37.
Acha nione. Nimesahau kidogo, lakini tuende kwanza kwa utatusachia, maana inatoa dhana the same meaning ama the same information. Tuende katika kitabu inaitwa Youth Instructor. Katika Youth Instructor nafikiri ni wa December 16. Wacha niangalie, eh? Ni YI YI, hebu enda kwa YI, alafu nikuonyeshe hapo vizuri, nitakuonyesha maana hiyo haina nini. YI, si ndio? Haya, sijui inakuwa ni chapter ngapi, sura ya ngapi hiyo? Acha ngoja kidogo ni kuangalilia katika simu yangu. YI Youth Instructor, nafikiri ni December 18 wa December, inakuwa December 16. Si hapo imekuletea? Haya, hebu tuende sasa kwa 1892 December. December 16 nafikiri ndio italeta vizuri hiyo hata kuliko kwanza hii ya Pambano Kuu, maana tunaambia kwamba ile unity yenye ilikuwa kati ya Yesu na babaye walikuwa moja, they were one, yet they are two distinct persons, lakini wako moja in spirit, in mind and in character. Ni kimoja, they share the same spirit. Yaani Yesu Kristo alipozaliwa, sijui kama umepata, Yesu Kristo alipozaliwa alipewa roho ile ile ya Baba. Kwa hivyo roho inayokuwa ndani ya mwana ni ile roho ambayo iko ndani ya nani? Ya babake. Sijui kama tunaelewana, maana Yesu Kristo alizaliwa na Baba, na kwa sababu alizaliwa na Baba, roho ambaye Yesu Kristo alipewa pale alipozaliwa ni roho ile ile ambayo iko ndani ya nani? Iko ndani ya Baba. Kwa hivyo they share the same spirit, yaani roho ya mwana ni roho ya Baba, si ni kweli?
Yohana 5:26.
Yeah, isome.
Usome, tusomee.
Umeipata ndugu yangu? Youth Instructor December 16, December 16, mwaka ni wa 1897. 1897. Ukifika hapo ndakuonyesha. Tunaambiwa ya kwamba, hebu soma hiyo andiko ambayo imetolewa na Maita. Roho ambayo iko ndani ya Yesu ni roho ambayo iko ndani ya babake ambaye ni Mungu. Soma mbio mbio.
Yohana 5
26.
26. Nasema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Iko sawa tu kwamba alipozaliwa na babake alipewa nini? The same spirit, maana amezaliwa. Divinity yenye iko ndani ya Kristo ni the same divinity ambayo iko ndani ya nani? Iko ndani ya babake. Sijui kama umeona. Ungefanya hivi, ungeenda kwa Youth Instructor juu unaona venye ninaiweka yangu hivi, inaniletea hivi.
Nikiandika YI nikifinya hivi, haya, wacha nikufungulie 1897 December 1897 December 16 dakika nikuonyeshe tu, nifika hapo kwa Disemba hapa. Wacha nikuonyeshe hapa kwenye nime hapo. Sasa mi nimesisitiza hii itolewe ili iweze kumaliza ile controversy kwamba Baba na Mwana wana share the same spirit in which way? Kwa sababu najua hata mimi wakati ilifundishwa mara ya kwanza nikajiuliza ati Baba na Mwana wana share spirit, wana share spirit aje? Ni kama kwa, yani nikajichukulia kwamba yani mimi ni share spirit na mtoto wangu, inawezekana? Si yako na spirit yake, mimi niko na spirit yangu. Lakini wakati tutaelewana, wakati tutasikilizana, wakati karakta yetu itaoana, wakati zitapelekana, hapo tutakuwa tuna share the same spirit. Sasa Baba alimpa mwanaye the same spirit ambaye yeye mwenyewe ako nacho. Vivyo hivyo, tuko pamoja eh? Sasa wacha iweze kuwekwa kwenye skrini hapa, alafu tuweze kusonga, maana tunapiga hatua. Kwa hivyo tunaambiwa kanisa la Mungu ni sharti iwe na Roho wa Kristo. Na sasa wacha niulize, usipokuwa na Roho wa Kristo utakuwa na roho wa nani?
Shetani.
Utakuwa na roho wa Ibilisi. Kwa hivyo lazima ukuwe na roho wa Kristo ili uweze kuingia ndani ya kanisa la Kristo. Maana utaweza kuwa uko ndani ya Kristo lakini uko na roho isiyokuwa ya nani? Ya Kristo. Utakuwa unaenda kusanyana na watu ambao waliitwa na kumbe wewe haujaitwa. Wewe uko na nia tofauti na wale ambao wako ndani ya kanisa, maana hakuna roho mbili, roho ni moja. Ukisoma katika Waefeso 4 aya yake ya 4 inasema kwamba ubatizo moja, roho moja, Bwana moja, Mungu moja. Kila kitu ni moja moja moja. Lazima tukuwe na hiyo roho tuliyomwagiwa na Mungu, tukuwe nayo. Kwa hivyo usipokuwa na roho wa Kristo, ujue uko na roho wa Ibilisi, maana hakuna roho nyingine ambaye ni roho mbadala. Sijui kama umepata ama nisome tu katika, wacha nisome katika hii yangu. Andika youth instructor, andika youth instructor YI ama andika in full ndio uweze kuisearch. Youth Instructor December 16, 1897, page ni 310. Inasema hivi, the disciples comprehended it as their perception took hold of God's divine compassion. They realized that there is a sense in which the sufferings of the Son were the sufferings of the Father. From eternity, there were a complete unity between the Father and the Son. They were two, yet little short of being identical. Two individually, yet one in spirit. They are one in So mawazo ya Baba ni mawazo ya nani?
In spirit. Ya mwanawe.
Character ya Baba ni character ya nani?
Ya mwanawe.
Yet one in spirit and heart and character. So wana share the same character. Character ambayo iko ndani ya Baba iko ndani ya Mwana. The same heart yenye iko ndani ya Baba ndio iko ndani ya nani? Mwana. Ile character yenye iko na Baba iko ndani ya nani? Mwana. Na ndio unasikia sisi lazima tukuwe na character ya nani? Yesu. Maana character ya Yesu ni character ya nani? Babake ambaye ni Mungu wetu. Amen. Sasa hivyo ndivyo tunaambiwa ya kwamba lazima tukuwe na roho wa Kristo ili uweze kuitwa Mkristo. Unaweza kuwa unajiita Mkristo na huna roho wa Kristo. Sasa tuende katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 5, kitabu cha Wagalatia 5 Wagalatia 5:20, nafikiri 22 itakuwa vizuri, tufululize polepole. Wagalatia 5:22 nafikiri. Lakini tunda la Roho, sikiliza sasa hapa, wale sasa walio na Roho wa Kristo tunaambiwa sasa wako na matunda. Kumbe ukiwa na Roho wa Kristo kuna kitu inabadilika ndani yako. Haufuati matendo ya giza, unafuata matendo ya nuru, maana tuko nuru, tuko katika nuru. Sasa tunaambia kwamba katika hii Wagalatia, lakini tunda la Roho ni upendo. Ukiwa na upendo ujue uko na roho wa nani? Furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sikiliza 24 hapo. Na hao walio wa Kristo, tumepata Wakristo wako na roho wa nani? Roho wa Kristo. Sikiliza, na hao walio wa Kristo, Yesu amemsulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa yake. Tuliambiwa na Petero kwamba wale watakaoitwa watoke kwenye matendo ya giza waingie katika nuru ambaye Bwana wetu alituletea. Tunaambiwa ya kwamba sharti wakuwe na roho wa Kristo, na tunaambiwa hapa ya kwamba utakapokuwa na roho wa Kristo ni sharti tena usulubishe nini? Mwili na nini? Na mawazo yake. Sikiliza hapa, na hao walio wa Kristo wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa yake. Tukiishi kwa roho na tuenende kwa roho. Kumbe utakapozaliwa na roho na unazaliwa na roho wa Kristo, ni sharti uenende kwa roho. Hawezi sema umezaliwa na roho na hali unatenda matendo ya giza. Hawezi kuwa na roho wa Kristo alafu tena uende ukaibe, uende ukazini, uende ukatukanane. Wale walio na roho wa Kristo ni sharti waonyeshe kwa matendo. Tunaambiwa ya kwamba, tunaambiwa kuwa utawatambua kwa matunda yao. Matunda ni tabia, matunda ni tabia yao. Unapokuwa na roho ndani yako, unakuwa na matunda ambayo yanaendana sambamba na nini? Tunaambiwa waliozaliwa na roho waenende kwa roho. Paulo akaandika akasema waliozaliwa na roho ni roho. Kwa hivyo hauwezi zaliwa na roho kisha uende kwa giza tena, haitapelekana, haitakwenda vizuri. Sasa tuende katika kitabu cha Yuda, turudi katika kitabu cha Yuda. Nataka kwanza tuweze kuelewa maana ya kanisa, tusiwe tuko kwa kanisa na hatuna kile ambacho kinatupa kigezo ya kuitwa kanisa la Mungu. Tuende katika kitabu cha Yuda 1:19 nafikiri 19. Sikiliza. Katika kitabu hiki cha Yuda 1:19 tunaangalia watu wa Kristo wako na roho wa Kristo. Na hapa katika Yuda tunaambiwa kwamba katika 19 watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii wasio na roho. Kumbe watu wa kanisa wako na roho wa nani?
Wa Mungu.
Roho wa nani?
Wa Kristo.
Roho wa Kristo ambaye ni roho wa nani?
Wa Mungu.
Aya, na watu wa dunia tunaambiwa kwamba hawana nini? Hawana roho wa Mungu. Kwa hivyo tulikuwa tunaangalia kanisa ni jumla ya watu ambao wako na roho wa Kristo, wale ambao wanakusanyana wakiwa wanaubeba ukweli fulani, wale walioitwa watoke katika matendo ya giza waingie katika matendo ya nuru na waenende katika nuruni. Na tunaambiwa hapa kwamba wale ambao wanakuwa watu wa Kristo ni sharti wakuwe na roho wa Kristo, maana usipokuwa na roho wa Kristo ujue uko na roho wa Ibilisi moja kwa moja. Maana tunaambiwa hapa opposite ya kuwa na roho wa Kristo ni kuwa na roho ya wapi? Katika hii ya Yuda Tunaambiwa hivi katika hiyo 19 na, ni kama hampati wale watu wale waletao matengano, watu wa dunia hii wasio na nini?
Na roho.
Wasio na roho. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu na kuomba katika Roho Mtakatifu. Watu wa dunia hawana roho, watu wa Kristo wako na roho wa Kristo. Alafu tunaambiwa kwamba tukitoka kwenye kanisa na tumeangalia kwamba ili uweze kujiita kanisa la Kristo lazima ukuwe na roho wa Kristo, na kwa sababu uko na roho wa Kristo, ni wale ambao wamejengwa juu ya mwamba ambaye Yesu Kristo alisema kwamba juu ya mwamba huu, ina maana kwamba lile jawabu Petro alipeana kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hapo ndipo kanisa la Kristo lilijengwa. Kwa hivyo wote watakaomkiri kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, hao ni kanisa ya Mungu. Kwa hivyo utakapokuwa na dhana tofauti, uite sijui ni Mungu mwana ama kitu kingine isipokuwa ni ile ambayo ilishakwisha kuwekwa, msingi ambayo iliwekwa na mitume na manabii, ujue ya kwamba wewe uko nje ya kanisa na uko katika organization nyingine. Haijalishi kwamba kanisa ambayo unashiriki ilikuwepo tangu zamani, ilikuwepo tangu zamani, lakini ndani yake sasa imani iliyopo ndani ni imani mpya isiyokuwa ile iliyokwisha kuwekwa. Ujue ya kwamba umetolewa ndani ya kanisa. Kwa hivyo utakuwa umebaki ndani ya jengo, lakini hauko ndani ya kanisa. Utakuwa unabaki ndani ya kusanyiko, lakini hauko ndani ya imani. Sijui kama naeleweka.
Ndio.
Kwa hivyo lazima ukuwe na roho wa Kristo ambaye inamkiri nini? Inamkiri Yesu kwamba ni mwana wa Mungu. Tukiangalia katika kitabu cha Mathayo 7:16 tunaambia kwamba utawatambua kwa matunda yao. Kwa hivyo utawajua kwa matunda yao. Wale ambao wanadai kwamba wameenda kusomea theology, wameenda kusoma elimu ya Mungu, na wanakuja wanabadilisha neema, wanabadilisha imani. Badala ya waseme kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, wanasema kwamba Yesu ni Mungu mwana. Tunajua ya kwamba wameitwa makafiri katika Yuda, na tunajua ya kwamba hao wanafanya kazi pamoja na Ibilisi wakifanya matendo ya giza. Sasa tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Wale ambao mmefika saa hii, tulikuwa tunaangalia kanisa la Kristo ni gani, iko na kigezo gani, ama utatambuaje uko ndani ya kanisa ya Yesu, na utajuaje uko ndani ya imani ambayo Yesu mwenyewe alianzisha. Hapo ndio tulikuwa tunaenda kujifundisha. Tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 11:26. Matendo 11:26 inatuambia hivi: hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyana pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Sikiliza hapa. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyana pamoja na kanisa. Yaani hao mitume walikusanyana pamoja na kanisa. Ina maana walikusanyana pamoja na matofali, walikusanyana pamoja na mawe ambayo imejenga kanisa, walikusanyana pamoja na majengo yameitwa kanisa, walikusanyana na watu waliokuwa na imani. Kwa hivyo walikusanyana na watu. Kanisa ni jumla ya watu. Kanisa si jengo. Kanisa si jengo ambayo imewekwa matofali, sijui simiti pamoja na mabati ama vitu hivyo vyote. Kanisa la Kristo ni watu, inajengwa na watu walio na imani moja katika Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaambia hapa kwamba walikusanyana pamoja na nani? Walikusanyana pamoja na kanisa. Nataka niweze kuweka wazi vizuri hapa. Inaambiwa ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyana pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo wapi? Antiokia. Turudi katika kile kitabu cha Petero. Petero unaposoma tunaambia kwamba ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai, tunakuwa mawe yaliyo hai tunapokuwa ndani ya Kristo.
Tumefufuliwa, maana tumeambiwa kwamba wale ambao wamekataa matendo ya giza wakaitwa watoke ndani ya matendo ya giza wakaingia kwenye nuru, wamesulubisha mwili wa dhambi na wakazaliwa upya katika Kristo Yesu. Na unapozaliwa upya katika Yesu Kristo unakuwa hai. Kwa hivyo unapofufuliwa unakuwa mtu hai na unaitwa mawe hai. Kwa hivyo mimi na mwenzangu na mwingine tunapokusanyana tunaitwa kanisa la Kristo. Tunaitwa nani? Kanisa la Kristo. Nataka tuende katika kitabu cha Waibrania. Tuende katika kitabu cha kwanza, tuende katika kitabu cha Wakorintho kabla tuende kwa Waibrania. Wakorintho wa kwanza 12. Wale wa kuandika muweze kuandika, wale ambao mko na vipawa ya kushika maandiko, heko na hongera kwenu. Wakorintho wa kwanza 12:13 inatuambia hivi: kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Yaani tunapokuwa na roho moja tunakuwa na nia moja. Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho moja. Watu ambao wameitwa watoke katika matendo ya giza wakakusanyana kwa ajili ya kutangaza fadhili zake yeye aliyetuita tutoke kwenye giza. Tunapokubali anatupa roho wake. Kwa hivyo tunaponyweshwa roho yake, tunajua tumenyweshwa roho ya Kristo ambaye ndiye roho ya Baba. Kwa hivyo tutakuwa tumekamilishwa, tumekamilishwa katika jengo, tumekamilishwa katika mwili. Mwili ina maana kanisa. Yaani tutakuwa tumeunganika tukiwa na vipawa mbalimbali. Wengine watakuwa wenye kufundisha unabii, wengine watakuwa ni wenye kuponya, wengine sijui watakuwa na karama gani. Yaani kutakuwa na viungo ambavyo vinakamilisha jengo, vinakamilisha mwili mzima ya kanisa. Ukumbuke ya kwamba anayesimamia kanisa ni nani? Kristo mwenyewe. Twende katika kitabu cha Wakolosai. Mbio mbio, twende katika Wakolosai. Nadhani ya kwamba mwisho wa somo utaweza kuelewa kanisa ikiwa ni nini. Isiwe kwamba unakusanyana kwa sababu umeona watu wanaenda kanisa. Yoyote unadhani kwamba kanisa ni kanisa. Si watu wanasema kanisa ni kanisa, si bora tunaomba Mungu mmoja. Katika kitabu cha Wakolosai 1:15 inatuambia, naye ni mfano wa Mungu asionekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. 19 hapo chini anatuambia, kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote wa Mungu ukae, na kwa yeye hapana. Katika 16 natafuta mahali inasema kwamba yeye ndio kichwa cha mwili, naye amekuwako, naye ndiye kichwa. 18, naye ndiye kichwa cha mwili. Tumeambiwa katika Wakorintho kwanza, tunapokuwa na roho moja tunakuwa na mwili mmoja, tunakuwa kanisa moja. Sikiliza sasa, mwili inaashiria nini? Tunaambiwa hivi, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo na mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Sasa Kristo ndiye anasimamia kama kichwa, yeye ndiye kiongozi cha mwili yani cha kanisa. Yeye ndiye anapeana vipawa mbalimbali ndani ya kanisa. Yeye ndiye anaongoza kanisa lake, na wao wanaomuongoza ni sharti wakuwe na roho wake, ni sharti wakuwe na karakta yake, ili waweze kuitwa nani? Waweze kuitwa kanisa la Mungu, ama waweze kuitwa mwili mmoja, kama ambavyo tumeweza kuangalia katika kitabu cha Waibrania. Twende kwa kitabu cha Waibrania 3. Kitabu cha Waibrania 3, tutaanza katika ya kwanza hapo 3 Aya yake ni ya kwanza, tuteremke mpaka aya ya 6. Inatuambia, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati. Hapana, kitabu cha Waibrania naona haileti dhana. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, lazima ushiriki mwito, lazima uitwe. Tumeambia na Petro kwamba wale walioitwa waitwe kwenye matendo ya giza, waje kwenye matendo ya nuru, ni sharti wawe na roho wa Kristo. Tunaambiwa hapa kwamba kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu Kristo, aliyekuwa mwaminifu kwake aliyemweka. Kristo alikuwa mwaminifu kwa nani? Yesu alikuwa mwaminifu kwa baba yake aliyemtuma. Kwa hivyo alitumwa na baba yake na akatii. Kwa hivyo sisi pia, kwa sababu tuliitwa, ukumbuke kwamba Yesu alipoondoka akasema ya kwamba enendeni ulimwenguni mwote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hivyo pia sisi lazima tutii mwito tulioitwa na kuhani wetu mkuu. Sikiliza hapa, aya ya pili tunasonga. Aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Kwa maana huyo alihesabiwa ya kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa, na kama alivyo na heshima zaidi hiyo nyumba, alikuwa na heshima zaidi ya hiyo nyumba. Maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyevitengeneza vyote ni Mungu. Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu, kwa mtumishi aliye na ushuhuda wa mambo yatakayonenwa. Tunaingia katika 6, inasema bali Kristo kama mwana. Nataka usikilize hapa, lazima tukuwe na imani moja, na tumeambiwa Yesu Kristo alijenga kanisa lake juu ya jibu ambalo Petero alipeana ya kwamba ni nani? Nataka nirudie mpaka isinki vizuri, ili kisha utakapoenda, sababu tunajua kwamba iko siku ambayo tutaachana, si ni kweli? Kila mtu ataenda njia zake, tutaachana, maana tutatoka katika mijini. Mimi nitaenda kwetu, mwingine ataenda wapi? Tutaenda tutengeneze, tuendelee kutengeneza karakta zetu, si ndio? Kwa hivyo tutakapokuwa kule, ili uweze kuingia katika kusanyiko lolote, lazima uwapime, ujue hawa watu wanamfahamu Yesu Kristo kama nani, wana imani ile ile ama wako na amani ambaye ni potovu. Lazima uangalie. Sita, sikiliza hapa, inatuambia hivi, inatuambia katika 6 ya kwamba bali Kristo kama nani? Kama mwana. Sema kama mwana.
Kama mwana.
Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu. Tumejua nyumba ya Mungu ni mwili ambaye ndiye kanisa, kanisa ya Mungu ambaye inaongozwa na nani? Huyu mwana wa Mungu ambaye ni Kristo. Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi. Nyumba yake ni nani? Nyumba yake ni sisi. Sikiliza, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari na taraja yetu mpaka mwisho. Kwa hivyo kanisa yake, nyumba yake, mwili yake ni nani? Ni sisi. Kwa hivyo tunapokutanika kama ambavyo tumekusanyana leo siku ya Sabato, tunajulikana kama kanisa ya Kristo. Tunajulikana kama nani?
Kanisa la Kristo.
Tunajulikana kama kanisa ya Kristo, tukiwa na vigezo ile ile ambayo ilianzishwa na Yesu mwenyewe. Alituagiza kwamba tuweze kukusanyana tukiwa na imani ambayo ni yeye mwenyewe aliweza kufanya nini? Aliweza kuanzisha. Sasa sikiliza hapa. Pale Eden, Adamu aliumbwa na baadaye mkewe akaumbwa. Na alipoumbwa alipewa maagizo, maana hapo Mungu alijenga kanisa la kwanza.
Tuko pamoja? Na hii kanisa ya kwanza, Adam ndiye alikuwa muumini ndani yake. Mungu ndiye alikuwa anasimamia hiyo kanisa, si ndio? Kwa hivyo ilianza kanisa pale Eden, alafu baadaye kukaibuka kanisa lingine. Kivipi? Sasa kuna kitu ambaye iliweza kutangulia. Adam aliumbwa akaanzisha kanisa hapo. Mungu akaanzisha kanisa katika nyumba ya nani? Ya Adamu, na akampea maagizo kwamba katika miti yote ya bustani mnaweza kula, lakini mti ya ujuzi na mabaya usifanye nini? Usile. Kwa hivyo kukatokea sharti lingine, na sasa hiyo ndio ilikuwa ni ukweli ambaye ilitangulia. Na sasa shetani naye akaja akaanzisha imani nyingine kwamba mtakapokula hamtofanya nini? Kwa hivyo kukawa na wapinzani, kukawa na upinzani katika kanisa la kwanza ambayo ilikuwa established na Mungu. Na product ya ile ya pili, ile ambayo shetani alikuja akaanzisha, sasa akamweka naye Kaini ndiye alikuwa muumini katika kanisa la pili. Sijui kama tuko pamoja. Yaani walipotoka katika ukweli walioambiwa na Mungu wakaingia katika apostasy, na ukumbuke ya kwamba ilikuwa wakufe. Kwa hivyo walipotoka katika ile kanisa iliyoanzishwa na Mungu wakaingia katika kanisa la pili, ni nini kilitokea? Kwanza ni nini kilitokea hapo moja kwa moja? Kwanza walihisi ni kama wameachwa, walihisi baridi, walihisi uoga ambaye hawakuwa naye kwanza. Kwa hivyo walitoka kwa kanisa la Mungu wakaingia kanisa la shetani, wakaingia katika kanisa la shetani. Sasa Kaini alikuja akakataa mpango ya ukombozi, hivyo akakuwa mshirika katika kanisa la shetani. Sijui kama tuko pamoja. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hivyo Kaini alikuwa mshirika katika kanisa la shetani ambayo shetani alianzisha katika nyumba ya nani? Nyumba ya Adam. Kwa hivyo Adam alibaki na kanisa lile lile ambalo liliweza kuanzishwa na Mungu, lakini Kaini alikataa. Tuende katika kitabu cha ya waraka wa kwanza ya Yohana. Tuangalie. Madhabahu ni mbili peke yake. Kwa hivyo unapoachana na ukweli wa kwanza, ujue unatoka kwa kanisa la Mungu, una establish a new organization, unatengeneza shirika nyingine ambayo shirika ya pili always ni inakuwa ni nini? Inakuwa ni shirika la shetani. Hiyo si mpango ya Mungu. Kwa hivyo unapotoka kwa imani ya kwanza unaingia katika imani ya pili, imani ya pili hiyo ni ya shetani moja kwa moja, maana hauwezi kuwa nje ya kanisa ya Mungu na ukuwe ndani ya kanisa ya Mungu katika part 2. Si ni ukweli? Waraka wa kwanza ya Yohana 3 aya yake ni ya 12 inatuambia hivi: si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu akamua ndugu yake, na akamua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake, matendo tumepata kwamba ni matunda. Matunda ya kuwa mshirika wa kanisa la shetani inajulikana, na matendo ama matunda ya kuwa mshirika wa kanisa la Mungu inajulikana. Si tumeangalia katika kitabu cha Wagalatia, tumeangalia matunda. Sasa kumbe Kaini alikuwa wa shetani, alikubali kuingia katika kanisa la nani? La shetani. Kwa hivyo mwanzilishi kwanza ama mshirika wa kwanza wa kanisa la shetani ni nani? Kaini, kwa sababu Mungu aliwakomboa kupitia kwa utaratibu aliyopatia nyumba ya Adamu kwamba mtakuwa mnachinja kuashiria kwamba ukombozi wenu unakuja, lakini yeye alikataa. Si alikataa? Kwa hivyo yeye alikataa mambo ya ukombozi. Kwa hivyo katika nyumba ya Adam kuliibuka sasa upinzani, wale walioshiriki katika kanisa la kwanza ya Mungu na wale waliotoka nje ya kanisa ya nani? Ya kanisa la nje ya Mungu, wale ambao waliweza kuingia katika new organization. Kwa hivyo walipotoka katika ukweli wa kwanza wakaingia katika ukweli wa pili, tulipata ya kwamba organization nyingine ilifomiwa ambaye shetani ndiye nani? Ndiye nani? Ndiye kiongozi. Sasa tukapata katika, ukumbuke hii iko under ile mada kwamba our religion will be changed.
1SM 204 tulipata kwamba tuliambiwa, hata usiweke, tuliambiwa kwamba kanisa litabadilishwa, imani ya kanisa itabadilishwa. Sasa itaanza kuleta vitu vingine ndani ya kanisa, na tukaambiwa wale watakaojenga nyumba yao nje ya kanisa la Mungu ama chini ya msingi mwingine isiyokuwa ile ambayo ilikwisha kuwekwa, watakuwa wanajenga imani yao juu ya mchanga, itakuwa swept away. Kwa hivyo wale watakaojenga nyumba yao juu ya mwamba ambaye ndiye Kristo mwenyewe watakuwa imara daima. Na tukaambiwa kwamba alipopeana ile jawabu Petro kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Kristo akasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ina maana mafundisho ambayo ni mbadala, ambayo inatoka katika mafundisho ya kishetani, mafundisho ambayo ni shetani ni mwanzilishi, haitaishinda. Yaani ukweli ambaye kanisa la Mungu litasimamia halitashindwa na mafundisho ambayo inatoka katika mafundisho ya kanisa la shetani. Sijui kama unaelewa. Yaani milango ya kuzimu, mafundisho mapotovu haitashinda kanisa ya nani? Ya Mungu, maana watasimamia kanisa lake kwa ukweli mpaka mwisho. Una jambo? Karibu.
Nauliza, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Mwamba alikuwa ni Petro ama alikuwa ni Kristo? Kwa maana dunia ya sasa inasema alijenga juu ya Peter.
Kwa ulimwengu anasema kwamba walijenga juu ya Peter. Yani nimesema hivi, nimeelezea vizuri kwamba Petro aliulizwa, waliulizwa, yani Petro na wenzake waliuliza kwamba watu huninena kwamba mimi ni nani? Wengine wakasema ni Elia, wengine wakasema ni nabii, wengine wakasema ni nani? Wakasema ni Elia, wengine sasa wakasema kwamba, lakini Petro akaja akasema wewe ndiwe mwana wa Mungu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kristo akasema juu ya mwamba huu. Ina maana kwamba yani juu ya ile ukweli ambaye Petro alipeana, yani mwamba hapo inaashiria Kristo. Si ni Kristo ndiye kwanza alikuwa anajinenea hapo? Si ni Kristo ndiye alikuwa anajinenea? Jibu lilitolewa kwa ajili ya Kristo huyu ambaye ni mwana wa Mungu, yaani juu ya mwamba huu Mungu, yaani mwana wa Mungu ndiye nani? Ndiye mwamba. Kwa hivyo juu ya mwamba huu kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ndiye atajenga nini? Kanisa lake. Sijui kama naeleweka.
So kanisa linajengwa juu ya Kristo mwana
wa Mungu. Vivyo hivyo ndio Kabisa.
mwamba ni Kristo.
That is why unaona tumeingia katika Waibrania akasema bali Kristo kama mwana, si ndio? Bali Kristo kama mwana ndiye msimamizi wa kanisa, ambaye kanisa lake ni sisi. Ni hivyo hivyo. Tuende katika kitabu cha, alafu wacha tuingie katika kitabu cha nini, alafu nitakupatia hiyo nafasi. Tuende katika kitabu cha Waefeso 2. Waefeso 2:20. Waefeso 2:20. Haraka haraka, Waefeso 2:20. Ndio hii hapa nimefika Waefeso 2:20. Waefeso 2:20 natuambia hivi. Inatuambia mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua katika hata liwe hekalu takatifu kwa Bwana. Kwa hivyo yeye ni jiwe kuu la pembeni, yeye ni ile mwamba. Sijui kama tunaelewana. Ulikuwa na jambo?
Sasa ni msomaji atusomee Yohana 1:42.
Soma tu kwa sababu ya muda.
Kizungu, alafu asome Kiswahili. Hii ni King James Version inasema, and he brought him to Jesus, and when Jesus beheld him, he said, Thou art Simon the son of Jonah, thou shalt be called Cephas, which is by interpretation a stone.
Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simioni mwana wa Yona, nawe utaitwa Kefa, yaani tafsiri yake jiwe. Ni John 1:42.
Simon, nini?
Yohana ambaye ni mwamba ambaye ni Kristo. So kanisa lilikuwa linajengwa kwa Kristo mwenyewe katika msingi wa Kristo.
Ni kweli, ubarikiwe sana. Kwa hivyo kanisa la Mungu limejengwa juu ya mwamba ambaye ndiye Kristo mwenyewe, kwamba Yesu ni nani? Mwana wa Mungu. Kwa hivyo utakapoingia kwamba ati unapata Yesu wanasema ni mtume, ujue ya kwamba hapo uko nje ya kanisa, si ndio? Utakapoona wengine wanasema Yesu ni kiumbe, si mwana wa Mungu, kwa sababu ukisema ni kiumbe that means hajazaliwa na nani? Na Mungu. Ujue kwamba hapo hakuna msingi wa kweli kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Utakapoingia kwingine uone wanasema Yesu ni Mungu mwana, ujue ya kwamba uko nje ya kanisa, maana kanisa la Kristo linajengwa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Vivyo hivyo tu, si unaona wengine wanasema Yesu ni mtume, Yesu ni mtu, Yesu ni mtu, sijui Yesu ni kawaida tu. Robert, uko na jambo?
Niko na jambo hapo. Unajua ukisema kanisa haliwezi jengwa na mawe, unaweza tolewa andiko tena ilete shida. Kanisa linajengwa na mawe, lakini inategemea ni mawe gani. So tusome hiyo First Peter
Mawe yaliyo hai,
2 verse 5.
3:5. So ukisema kanisa haliwezi jengwa na mawe, mtu atakuja katika hiyo First Peter.
Eh,
mawe yaliyo hai.
First Peter inasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Nani walio mawe yaliyo hai? Sisi ni mawe yaliyo hai ambao tunajenga nini? Kanisa. So kanisa la Kristo linajengwa na mawe yaliyo hai. Unajua hiyo mawe hayako hai. Ni mawe yamekufa hai. So sisi ni mawe yaliyo hai ambao tunajenga kanisa.
Ni hivyo.
So inasema nyinyi nanyi kama mawe yaliyo hai mumejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Kristo.
So ikiwa hauyuko katika njia za Kristo, wewe utahesabiwa kama mawe yaliyo hai ama mawe yaliyo kufa?
Mawe yaliyokufa tu.
Ama namna gani hapo? Huko sisi tunaojenga kanisa, tunajenga kanisa ni mawe yaliyo
Ndivyo.
Hai.
na ukiangalia Biblia inasema kwamba Mungu ni Mungu wa walio,
Hai.
si Mungu wa wafu. Inasema Mungu si Mungu wa wafu. So lazima tuwe hai ili tujenge kanisa la Kristo. So kanisa la Kristo linajengwa na mawe lakini yaliyo hai.
Asante sana. Ulikuwa na jambo Lobok mbio mbio.
Nilikuwa nauliza hapo juu nimesikia umefika hapo mwanzo katika hiyo Mwanzo 3 ukisoma hapo mbele utakuta waliambiwa wasikule tunda moja ama katika miti kwa maana mwanamke pale anasema miti ya katikati tuliambiwa tusile wala tusiguse.
Mti mmoja.
Lakini ukisonga tena ukisoma hapo mbele yake kidogo utakuta tena miti imekuwa ngapi? Imekuwa mbili. Kwa maana Mungu anasema na tuweke upanga kwa miti ile ya uzima. Ina maana walikuwa wakikula mpaka hii ingine ya uzima ama ilikuwa namna gani?
Si ni hivyo? Tuliai nafikiri nafikiri hata ilikuwa ni last of last week ndio tulizungumzia kuhusu hii ama. Sasa hiyo tutaingia katika kipindi kile cha afternoon tukueleweshe vizuri, maana hiyo ni kama ni nini aina yake. Sasa
Ukumbuke kuna mtu ambao wamekula hawezi, na sasa washafanya dhambi, wakikula wangekaa wangeishi na dhambi milele.
Wangekuwa wachafu.
Wakikula hiyo mti ingekuwa
Wakati wa kwanza hawakuwa wameumbwa wafe. Kwa hivyo wangekula kwa ile ya uzima, haina effect, haina shida yoyote, kwa sababu si walikuwa waishi milele. Lakini sasa baada ya dhambi ilibidi sasa igadiwe, wasije wakala wakaishi milele wakiwa wenye dhambi. Tuko pamoja? Ni hivyo hivyo, nafikiri tutakuelewesha.
yaani hawakuwa wakufa. So hiyo ya uzima walikuwa nakula tu, hawana dhambi, wanaishi tu sawa. Lakini wakati walipokea dhambi wangeonja ile mti
Ingekuwa
Wangeishi milele na dhambi.
kuishi milele na dhambi. Kwa hivyo mwanadamu angezunguka milele na dhambi.
Angeishi akiwa mchafu. Mungu aliwaona akiwa kama mashetani.
That is why unaona katika Ufunuo 22 kuteremka kuanzia aya ya kwanza tunapata kwamba kitu cha kwanza tunaenda kulishwa kwanza matunda ya uzima, hiyo yenye tutaishi sasa milele. Hivyo hivyo tu.
Ufunuo 12.
12, 22, 22. Sasa ninaendelea sababu naona muda wangu iko karibu kuisha. Kuna wakati wana wa Israeli waliitwa watoke Misri. Walipofika jangwani, wakaanzisha mfumo yao mpya. Musa alipanda mlimani, Haruni wakaachwa na kundi. Watu wakaitisha watengenezewe nini? Mungu wao ambaye ni Mungu wa ndama. Walianzisha mfumo mwingine. Kwa hivyo walitoka katika utaratibu, walitoka katika imani ya kwanza ambayo Mungu mwenyewe ndio kiongozi, wakaanzisha another movement ambayo wanasujudia nini? Sasa niko na swali hapo, sababu utakaposoma katika Kutoka 32, enda uanze katika 32 kuteremka kuanzia aya ya kwanza. Wakati walitengeneza sanamu ya ndama, wakaisujudia sanamu hii ya ndama, waliachana na imani ya kwanza ama waliendelea na imani ya kwanza ya Mungu?
Waliachana.
So wakati walitoka katika imani ya kwanza wakaingia katika movement mpya ambaye sasa ni nini? Ni ya kuabudu sanamu. Kwa hivyo walitoka moja kwa moja kwa kanisa la Mungu wakaingia katika kanisa la shetani. Kwa hivyo wakati unaachana na imani ya kwanza, ujue unaachana na nini? Imani ya Mungu. Sasa tulikuwa tunajifundisha last week tukapata kwamba kuna fundamental principles ambazo zilikuwa guidelines za watu wa Mungu ambaye inaongoza kanisa la Mungu tangu zamani. Alafu ukiangalia haipingani na nini? Na imani ya kwanza. Sasa kukakuja kukafomiwa fundamental beliefs. Katika hii fundamental beliefs za pili sasa hii ingine ikakataliwa, hii ikachukuliwa sasa kama ndio mwongozo mpya ya kanisa. Moja kwa moja waliachana na imani ya kwanza wakaform another organization. Sijui kama tuko pamoja. Kwa hivyo kanisa ya kwanza na kanisa la pili haliwezi pelekana, maana imani ni mbili. Imani ya wenye wanaamini fundamental principle na wenye wanaamini fundamental beliefs ni imani mbili tofauti, kwa sababu watakuwa wametoka katika imani ya kwanza wameingia kwa pili, na kwa sababu hii ya pili inamkataa Yesu kwamba ni mwana wa Mungu, wanamwita Mungu mwana, wanaitawasa nguvu na roho wa Mungu ama roho wa Kristo, wanaita ni Mungu mwingine ambaye anaitwa nani? Mungu Roho. Kwa hivyo hii ni another organization ambaye wametolewa ndani ya kanisa. Kwa hivyo kanisa lilitoka ndani ya jengo ikabaki kuwa ni dhehebu, wanakusanyana, lakini imani haiko ndani yake. Kwa hivyo hata iwe watu walikuwa wanajiita sijui Waisraeli, sijui walikuwa wanajiita nani. Wakati Waisraeli waliachana na kumwabudu Mungu wa pekee wa kweli, wakaanza kuisujudia ndama. Walitoka katika kuitwa sasa watoto wa Mungu ama kanisa la Mungu, wakaanza kuitwa waasi. Si unajua walikufa watu wengi sana hapo. Si walikuja wakakatwakatwa, walikuja wakauliwa. Kwa hivyo Seventh Day Adventist walipoachana na imani ya kwanza ambayo tunaambia tukumbuke mapito ya zamani na tuweze kuenenda katika imani hiyo, wakaform another organization. Tukapata kwamba religion ya Mungu ikabadilishwa. Sasa licha ya kwamba wanaendesha kanisa, ni kanisa ambalo ni kanisa lisilokuwa na imani ndani yake.
Kawaida kama hao Aaron walipounda ile ndama, at the moment vile mwalimu anasema, ukitoka katika hii, ukiingia hiyo organization mpya inakuwa na kiongozi wake. Kutoka kwa Kristo ujue hapa mahali umeenda kuna kiongozi. Maana walipounda ile ndama walisema nini? Walimaliza kuunda ile ndama wakasema sasa hii ndio ilitutoa Misri.
Wakageuka.
Yaani wanamaanisha hii ndama ndio iligawanyisha bahari la Shamu. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni insult kiasi gani kwa Mungu?
Ni kufuru kabisa.
Ati hili jiwe ndilo lililotutoa Misri.
Waligawa maji.
Hilo jiwe ulikuwa unajua ni nani sasa? Kule alikuwa ni shetani sasa na amechukua usukani anaongoza katika njia zake. Sasa wewe sio ni insult kusema hili jiwe ndio imetutoa Misri na
Hiyo ni insult kabisa.
Kubwa sana.
so wakati tu unatoka hiyo organization inaingia ingine, hiyo ingine iko na viongozi wake. Hakuna siku Mungu atakuwa hapa na akuwa hapa.
Ni ukweli, ubarikiwe sana. Hakuna siku Mungu atakuwa hapa na akuwe hapa. Lazima kanisa lake likuwe mmoja na likuwe na umoja katika imani, si katika vitu vingine. Sasa sikiliza, kuna kisa kingine tena wakati Stefano anapigwa mawe. Unadhani ni nini kilituma Stefano akapigwa mawe? Nani anaweza akajua? Ni Matendo 7, si ndio?
Mungu alikataliwa.
Ni Matendo 8 ama 7? Ni Matendo 8.
Kutoa historia ya kanisa.
Alitoa historia ya kanisa. Kwa hivyo wakati walitolewa historia ya kanisa walikataa, kwa sababu Wayahudi ama Waibrania walikuwa wanamkataa Yesu kuwa mwana wa Mungu. Sijui kama mnajua hivyo. Wakati alijiita mwana wa Mungu, walitaka kumuua kwa kumpiga mawe, maana waliona anajifananisha na nani? Na Mungu. Kwa hivyo walimkataa kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Kwa hivyo hawangebakia kuwa kanisa la Kristo. Kwa hivyo wakati walipata kwamba wamepewa historia ya kanisa na ya kwamba Yesu alipowaacha nyumba yao ukiwa, wakaona wanatukanwa, na ndio wakamaliza kumpiga nani? Stefano kwa mawe. Vivyo hivyo wakati tunaposema kwamba imani iliyokuwa zamani ndani ya kanisa la Mungu limeponyoka sasa, limebakia watu ambao wanashiriki lakini hakuna imani ndani yao, watafanya nini? Nafikiri wanatupenda wao, wanatununulia soda, wanatununulia chips, si wao wanatupinga sana wakituita offshoot. Sasa tukiangalia wale wanaoacha imani ya kwanza, licha ya kwamba ni kanisa ya Mungu ama ni kanisa ambalo limetoka zamani, limetoka katika ages za zamani, lakini limeacha imani, au wanabakia kuwa offshoots. Sasa offshoots ni kina nani kati ya wenye wameacha imani na wenye wamebaki kwa jina tu? Sababu hao wamebaki katika jina. Walikuwa wanaitwa Seventh Day Adventist kutoka zamani, lakini bado wanajiita hivyo hivyo, hawaja change, lakini imani imebadilika. Ni kina nani wamebakia kwa offshoots?
Yao.
Ndio wanastahili kuwa.
Who are the offshoots? Wenye wameacha imani ndio offshoots, lakini wale ambao wako ndani ya imani hao ndio kanisa la Mungu, licha ya kwamba wametoka kwa nyumba ya uasi wakabaki wakishiriki hata kwa nyumba ya mtu. Hiyo ni kanisa ambalo ndio la Mungu. Hiyo ndio Seventh Day Adventist ya ukweli. Sijui kama tuko pamoja. Sasa nataka nisome nukuu moja ama mbili hapa, maana naona muda umekwisha. Twende katika 7MR. 7MR 190 paragraph 1. 7MR, na uwarushe watu wa YouTube nao wasije waka. 7MR 190 paragraph ni ya kwanza. Ukipata ukirusha kwa mtandao niambie. 190 paragraph ya kwanza. Hii hapa inasema katika 7MR Manuscript Releases Volume 7 190 paragraph 1 nasema, I am instructed to say that we must do all we possibly can for these deceived ones. Their minds must be freed from the delusion of the enemy. And if we fail in our efforts to save these erring ones, we must come out from among them. Lazima tutoke katika kati yao and be separate. Lazima tufanye nini? Lazima Tutengane nao.
Tengana.
Sijui, wacha niweze ku explain. Wacha nisome kwa Kiswahili alafu niweze kuweka wazi. Nimeagizwa kwamba lazima tufanye yote tuwezao kwa ajili ya hawa waliodanganyika. Sasa kina nani wamedanganyika?
Wenye wako na imani tofauti kulingana na Biblia.
Asante. Hawa ndio tumeambia kwamba lazima tuweze kuweka juhudi yetu kuweza kuwafunulia ukweli au waliodanganyika. Akili zao lazima ziwe huru. Kwa hivyo unapokuwa katika imani nyingine, imani ya kishetani, ujue hauko huru, maana uko katika bondage ya sin. Akili zao lazima ziwe huru kutokana na udanganyifu wa adui.
Na ikiwa tutashindwa kwa jitihada zetu za kuwaokoa hawa wakosefu, lazima tutoke miongoni mwao na tujitenge nao. Nataka kusikiliza hapa wale ambao wamekuwa Seventh Day Adventist. Kwanza nitamtumia ndugu yangu Robert, maana alituambia siku nyingine hapa, alijaribu kutengeneza ndani, alijaribu kutengeneza ndani, kumbe hakujua angetengeneza ndani ya uasi. Unajua Ellen alisema tutengeneze ndani, lakini hakusema tutengeneze ndani ya uasi. Hao wanakosa kuelewa kutengeneza ndani ni kumaanisha vipi. Ni kutengeneza ndani ya imani ya Yesu, lakini hawa wanatengeneza ndani ya uasi. Sasa ndugu yangu hapa akajaribu kutengeneza, maana walijenga kanisa, walichanga kanisa, walitengeneza kanisa, ikawa iko karibu kukua complete. Ndio sasa wakakuta kwamba kumbe wako kwa hela. Akaona siwezi toka. Unajua kutoka kwa kanisa ya uasi sana sana katika hizi makanisa zingine, unajua ni ngumu sana, ni ngumu. Yaani ukumbuke umekuwa ukichanga kanisa hilo, imeweka kila kitu, iko karibu kukua kamilifu sasa, iko karibu kufunguliwa sasa, itwe kanisa lenyewe. Alafu waambie sasa hapa tunahama. Unafikiri utafurahi? Haungefurahi. Si ulituambia hivi haukufurahi? Haungefurahia kwa sababu ulijaribu kutengeneza ndani angalau watu wabadilike, muendelee kuabudu ndani, lakini haingewezekana. Lazima ungetoka ndani yao, katikati yao, uweze kuingia kwa wale ambao wako huru, wale walioitwa waweze kuingia katika kuangaza fadhili zake yeye aliyetuita tutoke katika matendo ya giza. Maana tunapokuwa katika wazi tuko kwa matendo ya giza. Ama mjui kwamba tunaposhiriki kule, tunapoenda kuwa washirika kule, tunawaunga mkono. Kwa mfano, nataka niwapatie mfano moja. Wale waliounda ndama na wale waliosujudia, maana kuligawanyika vikundi viwili hapo. Kuna wale waliosujudia ndama na wale wasiosujudia ndama. Si kulikuwa na kundi mbili. Sasa wakati Harun aliwatengenezea na akasema kwamba huyu ndio Mungu wenu aliyewatoa Misri, Musa aliposhuka kutoka mlimani akakuja akasema wale walio kwa upande wa Jehova wakuje upande huu, wale walio upande wa Haruni waende upande huu mwingine. Kukakuwa na vikundi viwili. Sasa hawa waliokosa kuingia katika kundi la Haruni wakaenda moja kwa moja kwa kundi la Mungu. Wale walioingia kwa kusujudia ndama. Unajua kushiriki, unashiriki dhambi kivipi? Hawa walitoa sadaka. Sijui kama mnajua hivyo. Walitolea sadaka hiyo ndama. Kwa hivyo unapotoa sadaka unaunga mkono kwamba chochote kitakachofanyika hapo, yani uko responsible, maana huo kwanza ndama hiyo ambayo umetengeneza utakuwa umeipa ukamilifu wako kwamba ndiye Mungu wako. Sasa kule kuna watu wanasema kwamba wanatengeneza ndani. Nilikuwa nataka kuleta hiyo dhana kwanza, hiyo dhana ili ninapoweka wazi iweze kufahamika kwamba unapokuwa kule na unapokuwa nje ni vitu viwili tofauti. Sasa utakuwa mshirika kule ndani, lakini unasema niko ndani, lakini mimi siamini wanachokiamini. Lakini ukumbuke kwamba unatoa sadaka, si wanatoa sadaka? Sasa wakitoa sadaka inaenda General Conference, na ndio General Conference wanatuma mafundisho haya mapotovu yaweze kuingia katika maconferences zingine, division nini, na katika kila taifa na katika kila sehemu, katika kila sehemu. Kwa hivyo wanapokubali kuingia kule ndani, wanapotoa sadaka zao, wanaunga mkono nini? Wazi huo, si ni kweli? Si wanatengeneza wanaunga mkono huo sasa wazi, na wanaunga mkono yule Mungu ambaye anaabudiwa kule ndani. Ama wako pamoja? Kwa hivyo unapotoka nje ya uasi unaingia katika uhuru wa dhamiri ili uweze kumwabudu Mungu ukiwa huru. Utakuwa umeachana na uasi, Umeingia katika imani. Kwa hivyo utakuwa umetoka kwa uasi, umeingia kwa kanisa. Tuko pamoja? Kwa hivyo unapoendelea kubaki kule ndani, useme wacha nitengenezee ndani, na unashiriki dhambi zao, maana unashiriki kwa kutoa sadaka zako na zaka zako, ujue ya kwamba unawaunga mkono, unasema ni hivyo, inaendelea hivyo. Hawezi kuwa sehemu mbili at the same time, ati wewe ni mcha Mungu na uko katika kati ya waasi. Hawezi wala haiwezekani. Katika ndani ya hii dakika moja ningependa niweze kusoma nukuu moja, ama tutakuja tu tuangalie siku nyingine. Sasa wacha nimalizie na ile andiko tulianza nalo ambayo tulisoma kama ya pili. Waraka wa kwanza wa Petro 2 aya yake ni ya 9. Inatuambia, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke kwenye giza mkaingie katika kwenye nuru ya ajabu. Kanisa la Mungu ni jumla ya watu wanaoitwa watoke kwa matendo ya giza, wanaingia katika kuzitangaza fadhili zake Mungu wetu na fadhili zake. Kwa hivyo mpaka hapo nani ako na swali? Nani ako na swali? Maana naona imefika tu muda wenyewe. Nani ako na swali? Kama hakuna swali basi tunaweza tukaomba, alafu tupishe vipindi vingine. Tunaomba. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa milele yote, Bwana wetu Yehova, kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunasema ni asanti tena masaa haya ambapo tunakamilisha sehemu ya kwanza. Tumeweza kuangalia kwamba kanisa limevamiwa na wahuni, watu ambao wamejiingiza kwa siri, watu ambao ni makafiri wanaobadilisha neema yako na wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mwana wako wa pekee kwamba ni ufisadi, na wamewakana na wakakana imani ambayo uliwakabidhi watakatifu waliotutangulia. Tunaomba sana, maana sisi tunawapenda, uweze kuwapa neema waweze kurudia kanisa lako, waweze kukubali ukweli huu ambao umeweza kufichwa, imani ambayo imefichwa na mwovu shetani, lakini tunajua kwamba kupitia kwa sisi ambayo sisi ni mawe tulio hai, tutaweza kupiga kelele mpaka waweze kupata ya kwamba kanisa lilipinduliwa na watu ambao ni majasusi, watu ambao ni wafanyikazi wa siri sana wa shetani, ambao walibadilisha kila kitu ndani ya kanisa lako na wakaweza kupeleka imani yako iweze kutoka katika kanisa lako na ikaweza kukataliwa na wengi. Tunapoendelea kujifundisha, tunasema kwamba mafundisho haya yakuwe ni yenye manufaa kwetu. Zidi kutusaidia sana tunapoendelea kufanya matengenezo, tunapoendelea kurudisha misingi iliyoharibiwa na yule mwovu Ibilisi, tunapoendelea kuonyesha watu mapito ya zamani, imani ya kwanza iliyoanza pale Eden, pale ambapo ulimuumba wazazi wetu wa kwanza Adamu na mkewe. Tunaomba uweze kutusaidia tunapoendelea kudumu katika imani hii na tunapodumu katika kanisa lako. Endelea kutuangazia, endelea kutusaidia, endelea kutufundisha, maana tunakutumainia kwa kila jambo. Wale ambao ni mandugu zetu ambao tunawapenda sana na tungependa waweze kuangamia, uweze kuwasaidia pia na wao, maana ni mandugu zetu na tunajua kwamba si kwa sababu wametaka kudanganywa, bali wamejikuta wamedanganywa na Ibilisi, licha ya kwamba wanakataa ukweli huu tunapowapelekea, lakini tunajua kwamba siku moja moja ama wawili ama watatu wataweza kukubali ukweli huu, maana Tunajua kwamba sio wote watakaokubali ukweli, maana ukweli wako huwa unakataliwa sana. Tunapoingia katika vipindi vingine, tunaomba uweze kutamalaki, uweze kututangulia kwa kila jambo, na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo aliye mwana wako wa pekee tumeomba na hata kuamini. Amina.